Sipata kupitia kwenye simu yao, watekaji walinipigia simu kwamba unamfahamu mtu fulani ambaye ni mtoto wangu, jina lake likatajwa. Nikasema namfahamu. Kwa hiyo tumemchukua huyu binti, tunaelekea naye maeneo ya kuelekea Tabora. Basi nikasema tatizo ni nini? Basi wakaniambia watanipa taarifa baadaye. Mnamo ya muda ya saa kama saa 4 saa 5 hivi usiku kulionekana moto unawaka kwenye baadhi ya vibanda pale Nane Nane. Kwa hiyo Msamaria mmoja akapiga simu zimamoto. Baadaye zimamoto wakafika pale wakawa nazima ule moto. Wakati akizima moto wakaona kama kuna mtu ndani anaungua. Kuangalia vizuri ndio mwili ukaonekana umeungua moto.
Kutoka kwa baba mzazi wa marehemu alinipigia simu kunipa taarifa ya mtoto wake kutekwa, na baada ya hapo tulishirikiana polisi na sehemu zingine kwa pamoja, na yeye pia alikuwa safari. Lakini jana nikapigiwa tena simu na yeye akanipa taarifa kwamba kuna taarifa zinaonekana kama ni za mtoto wake, na baada hapo ilithibitika kweli kwamba ni mtoto wa Dr. Mabula.
Mimi kwanza kabisa nimepokea taarifa hii ya mwenzangu ambaye nilikuwa nafanya naye field mahakama ya mwanzo Mbeya mjini kwa masikitiko makubwa sana. Kwanza kabisa sikuwa sifahamu sana kina cha tatizo lililompata, lakini tulipofika asubuhi kabisa mahakamani tukapata taarifa kwamba mwenzetu Rose alitekwa na kukatakatwa afu pia na kuchomwa moto, kitu ambacho kwanza kabisa tulikipokea kwa masikitiko makubwa sisi kama rafiki yake, ndugu zake, licha ya kuwa tulikuwa tunatoka chuo tofauti. Yeye alikuwa anasoma chuo cha Mzumbe Mbeya, lakini sisi tupo kile chuo cha Kikatoliki Mbeya pia. Kwa tulikuwa tunafanya naye field hapo Mbeya mjini. Alikuwa binti mmoja kwanza mpole. Mimi naweza nikamsifu kwa hilo, alikuwa mpole. Alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunashirikiana naye vizuri kwa sababu alikuwa ni ndugu yetu ambaye tupo naye kufanya practice.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linapenda kutoa ufafanuzi kuhusiana na tukio la mauaji lililojitokeza hivi karibuni. Ni kwamba Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya katika uchunguzi wa tukio la mauaji ya aliyekuwa mwanachuo wa mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Mzumbe ndaki ya Mbeya kitivo cha sheria aitwaye Shairose Michael Mabula mwenye umri wa miaka 21 liko kama hivi ambavyo nataka kueleza. Awali mnamo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025 baba yake mzazi Dr. Michael Mabula alifika katika kituo kikuu cha polisi Mbeya na kutoa taarifa ya kupotea kwa binti yake aitwaye Shairose Mabula, ambapo jalada la uchunguzi liliweza kufunguliwa na kuanza ufuatiliaji ili kumpata. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2025 majira ya saa 5 za usiku huko mtaa wa Moravian uliopo kata ya Isyesye jijini Mbeya ilipokelewa taarifa ya ajali ya moto ambapo askari walifika katika eneo hilo la tukio na kukuta kibanda kinateketea kwa moto. Baada ya uchunguzi ilibainika kuwa kuna mwili wa mtu mmoja jinsia ya kike unaungua ambaye kwa wakati huo hakuweza kutambulika. Mwili wa marehemu ulichukuliwa na kuhifadhiwa Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya, na baada ya uchunguzi wa kitabibu na kuhusisha ndugu ilibainika kuwa mwili huo ni wa Shairose Mabula aliyekuwa anatafutwa baada ya kuripotiwa kupotea. Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linaendelea na uchunguzi wa kina ikiwemo uchunguzi wa kisayansi ili kubaini na kutambua mwili wa marehemu na kuwakamata wote waliohusika na mauaji haya. Aidha, Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa yeyote mwenye taarifa zitakazofanikisha kukamatwa kwa watuhumiwa, tunaomba azitoe kwa Jeshi la Polisi. Pia Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linaendelea kutoa rai kwa jamii kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi Na kusababisha madhara makubwa kama haya ya mauaji.